Tunarekodi?
Mm. Mm.
Baba, hii inaitwa liquid fertilizer. Hao ni wanyama. Kwa kwenye ng'ombe tunapata vitu vingi.
Mm.
Hii mbolea ni mali shambani, sio?
Mm.
Lakini umeona huu mchuzi huu, alafu ni mzito.
Ndio. Mm.
Unaweza kuushika kuliko maji ya kawaida, umeona?
Shakuelewa.
Umeona?
Mm.
Umeona mpaka rangi imechange.
Sawa.
Sasa humu kuna virutubisho vingi sana.
Mm.
Ndio maana kuna muda ukiotesha nyanya, nakwambia baba, hii nyanya yako siku ya kuotesha koroga labda dapu, mwagia pale pembezoni mwenye mizizi, usimwage kwenye majani tu kwa sababu itaunguza.
Mm. Mm.
Tunasema ni kama starter.
Sawa.
Sasa hii ni kiboko. Unajua faida ile dapu kwani tunaikoroga?
Mm.
Itafanya kazi haraka, haita si yeyuke, si fanye nini.
Mm.
Yaani ni hapo hapo inaanza kufanya kazi. Na maana ni mmea unachukua chakula hapo hapo. Sasa ndo faida ya hii mbolea.
Mm.
Unapopeleka kwenye majani ya mmea ni haraka sana. Alafu vile vile kwa mfano kuna wadudu wengi kwenye maharage, hii ukispray wadudu pia hawawezi kukaa.
Mm.
Lakini muda huo utaona maharage yako yanachange yanakuwa mazuri, mahindi na nini. Lakini pia unaweza ukaitumia kama nali ukaimwaga. Unaimwaga kwenye nini unajua?
Mm.
Unaimwaga kwenye ile shina la mmea. Alafu utaona matokeo yake.
Mm.
Unajua mmea ni kitu chochote kile, ukipa matunzo mazuri kinakupa shukrani.
Ndio.
Shukrani ya mmea unajua inatoeje?
Mm.
Utaona maendeleo, inakuonesha ukijani huku juu inavyokuwa. Sasa hapo ndio umesema mmea wangu umenipa shukrani.
Mm.
Ndio kinachotokea. Unakuta mtu anakuja anaikuta kitu kama hii hapa. Sema hii ni nini anatupa.
Mm.
Mboga zetu zikaa vizuri, anasema vijana wanafanyaje, mbona mboga zao zinakuwa nzuri, si haziwi nzuri.
Mm.
Kumbe wao wakizikuta mbolea wanatupa, wanaona kama ni takataka.
Mm.
Kwa ndio tunachokifanya hapa.
Kumbe nyie hapa mnachuja.
Tunachuja.
Mnapata.
Sasa kuna mbinu nyingi. Kwa mfano hii hapa, naweza nikaweka kwenye mti nikatundika, si ndio?
Mm. Mm.
Hata nikaweka pipa la maji hapa.
Eh.
Ule mfuko nikaufunga, nikawa natikisa kila siku. Hii inaelea. Kwa hiyo inakuwa inachuja maji taratibu taratibu. Kwa mwisho wa siku kwenye lile pipa lote ile inakuwa ni juisi nzuri sana ambayo nikiwa kwenye mmea unanipa majibu.
Mm.
Kwa hiyo migomba, miti nini tutaweka hii kitu.
Mm.
Alafu utaniambia, wewe si unaona mboga ilivyo ile pale.
Mm.
Aridi, waoneshe mboga ile pale. Nenda sogea kwenye ile mboga tena. Waoneshe. Kwa sio mazingaombwe. Kwa baba nilipokuambia nimekwambia watu wananiambia wananiuzia mashamba magadi, wanajua bwana wananiibia hela.
Asante. Eh.
Mimi najua jamaa amesema nitakwenda shamba.